الله ثراها وبرد الله مضجعها وجعل الجنة مثواها. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم قائم قاهر قادر عادل فاضل، لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال الله تعالى في محكم.
Endeleeni kufichua maovu na uonevu na dhuluma katika kila kona. Rais Samia hawezi kuwepo kila mahali, serikali haiwezi kuwepo kila mahali, lakini nyinyi ndio jicho la serikali, ndio jicho la Mama Samia. Na mimi kama waziri wenu nawahakikishieni, wale wanaofichua kwa ukweli nitawalinda, hamtaonewa. Nitasimama na nyie. Ndio namna bora ya kumpenda Mama Samia na serikali yake, kuhakikisha mnamsaidia kwa kusema ukweli na kufichua maovu na kufichua wale wanaohujumu vita ya maendeleo ya nchi yetu. Kaondoka mmoja, lakini naamini amepanda mbegu kubwa kwa watu wengi. Mfano wake mzuri, mpaka watu wote hawa wamejitokeza kumsindikiza. Huu ni mfano mzuri, naomba tuuige, tuendelee kuchapa kazi.
Waandishi wengine kumjua Mungu, kumtumikia Mungu. Mbali ya kufanya hizi kazi zenu, lakini mna wajibu wa kujua kwamba kupitia kazi zenu hizi hizi zinatosha kuwapelekeni mbinguni, kuwapelekeni peponi. Haijalishi mtu anavaa hijabu, haijalishi mtu anavaa kanzu na kofia, unaweza ukavaa jinsi lakini ukawa na imani kubwa na ukawa na ibada ambayo mwingine mwenye kuvaa kanzu hanayo. Kwa hiyo msiba huu kwangu, ukiachilia msiba wa waandishi wa habari, lakini hata wale wananchi waliofariki, kwangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, mwenyekiti wa mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, nimeguswa sana. Na niseme hapa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, natoa pole kwa mkuu wa mkoa, natoa pole kwa wanahabari, natoa pole kwa familia zao. Lakini kwa niaba ya kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza pia natoa pole mpaka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu huyu ni raia wake na ni nyenzo ambayo, maanake habari ni nyenzo pia serikali yetu inaitegemea.